Haleluya, haleluya! Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Ni matumaini yangu umeamshwa salama na Bwana anakutunza na amefanya siku ya leo tena kuwa muujiza wako. Hakika jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaingia katika sala na maombi, na leo tunakwenda kumwambia Mungu, najiweka uliponiweka. Jana tuliomba kujitoa, leo tunaenda kuomba na tunaenda kumwambia Mungu, najiweka uliponiweka. Amen. Sema, najiweka uliponiweka. Mwanzo sura ile ya 13 mstari ule wa 17, neno linasema, Mungu akamwambia Ibrahim, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Biblia inasema Ibrahimu aliondoka akaenda akatembea katika nchi ile, katika marefu yake na katika mapana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu asingeweza kutembea katika marefu yake na mapana yake kama hajaamua kujiweka Mungu alipomuweka. Na wewe lazima ukae mahali ambako Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umeifanya. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe, kwa sababu wewe ni Mungu uliyetusaidia kuiona tena siku ya leo kwa neema yako. Ikiwa ni siku nyingine, Mungu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, najiweka wakfu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunapoianza siku, tufanye kila kitu ambacho tumekusudia kukifanya chini ya ulinzi wako, chini ya uongozi wako, chini ya nguvu yako, chini ya imani, na tuweze kufanikiwa kufanya yote ambayo tumeyakusudia kuyafanya leo katika maendeleo yetu kwa nguvu na kwa ujasiri, bila kupungukiwa na kitu chochote, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni siku nyingine Bwana, natangaza kujiweka kwenye uzima wangu uliponiweka. Natangaza tunajiweka kwenye uzima wetu ulipotuweka. Najiweka kwenye uhuru wangu uliponiweka. Najiweka kwenye imani yangu uliponiweka. Najiweka kwenye furaha yangu uliponiweka. Najiweka kwenye kicheko changu uliponiweka. Najiweka kwenye burudiko langu uliponiweka. Najiweka kwenye heshima yangu uliponiweka. Najiweka kwenye kuongezeka kwangu uliponiweka. Najiweka kwenye kuzidishwa kwangu uliponiweka. Najiweka kwenye bahati yangu nzuri uliponiweka. Najiweka kwenye baraka zangu njema uliponiweka. Najiweka kwenye kibali changu uliponiweka. Najiweka kwenye bidii yangu uliponiweka. Najiweka kwenye utambulisho wangu uliponiweka. Najiweka kwenye kukubalika kwangu uliponiweka. Najiweka kwenye heshima yangu uliponiweka. Najiweka kwenye thamani yangu uliponiweka. Najiweka kwenye utumishi wangu uliponiweka. Najiweka kwenye mamlaka yangu uliponiweka. Najiweka kwenye nguvu zangu uliponiweka. Najiweka kwenye fursa zangu uliponiweka. Najiweka kwenye kusudi langu uliponiweka. Najiweka kwenye upendo wako ulikoniweka. Najiweka kwenye mema yangu ulikoniweka. Na ninajiweka kwenye ushindi ambao Mungu umenipa kila siku katika jina la Yesu Kristo. Siku nyingine Bwana ambayo umeifanya, namuweka mtu huyu mahali ulipomuweka. Namuweka baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu, mtoto huyu, kiongozi huyu mahali ulipomuweka. Baba, namuweka kwenye furaha yake ulipomuweka.
Namuweka kwenye kicheko chake ulipomuweka. Namuweka kwenye burudiko lake ulipomuweka. Namuweka kwenye heshima yake ulipomuweka. Namuweka kwenye kuongezeka kwake ulipomuweka. Namuweka kwenye kuzidishwa kwake ulipomuweka. Namuweka kwenye bahati yake nzuri ulipomuweka. Namuweka kwenye baraka zake ulipomuweka. Namuweka kwenye kibali chake ulipomuweka. Namuweka kwenye bidii yake ulipomuweka. Namuweka kwenye utambulisho wake ulipomuweka. Namuweka kwenye kukubalika kwake ulipomuweka. Namuweka kwenye heshima yake ulipomuweka. Namuweka kwenye thamani yake ulipomuweka. Namuweka kwenye utumishi wake ulipomuweka. Namuweka kwenye mamlaka yake ulipomuweka. Namuweka kwenye nguvu zake ulipomuweka. Namuweka kwenye fursa zake ulipomuweka. Namuweka kwenye kusudi lako ulipomuweka. Namuweka kwenye upendo wako ulipomuweka. Namuweka kwenye mema yake ulipomuweka. Namuweka kwenye ushindi wake ulipomuweka. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wa majeshi, hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye uzima wake ambao umemuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye uhuru wake ulipomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye amani yake uliyomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye furaha yake ulikomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye kicheko chake ulipomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye burudiko lake ulikomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa katika heshima yake uliyomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa katika kuongezeka kwake ulikomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye kuzidishwa kwake ulipomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye bahati yake uliyomuweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye baraka yako uliyomuwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye kibali chako ulichompatia. Hakuna mtu yoyote atakayemwondoa kwenye bidii yako uliyomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea utambulisho wako kwake uliomwekea. Hakuna mtu yoyote atakaye muondolea uwezo wako kwake uliompatia. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea heshima yako kwake uliyomweka. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea thamani yake uliyomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea utumishi wako uliomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea mamlaka yako uliyomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea nguvu yake uliyomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea fursa zake ulizomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea kusudi lako ulilomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea upendo wako uliomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea mema yake uliomwekea. Hakuna mtu yoyote atakayemwondolea ushindi wako uliomwekea. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, natangaza uzima juu ya huyo mtu uliompatia. Natangaza uhuru juu ya huyo mtu uliyempatia. Natangaza imani juu ya huyo mtu uliompatia. Natangaza amani juu ya huyo mtu uliyempatia. Natangaza furaha juu ya huyo mtu uliyompatia siku ya leo. Natangaza kicheko juu ya huyo mtu uliyompatia siku ya leo. Natangaza burudiko la kweli juu ya huyo mtu ulilompatia siku ya leo. Natangaza heshima juu ya huyo mtu ulilompatia siku ya leo. Natangaza kuongezeka kwa huyo mtu ulikompatia siku ya leo. Natangaza, Mungu wa majeshi, kuzidishwa kwa huyo mtu ulikompatia siku ya leo. Natangaza bahati njema juu ya huyo mtu uliyomwekea. Natangaza, Mungu wa majeshi, baraka za kusukwasukwa na za kuovertake katika maisha yake kwa huyo mtu ulizomwekea. Natangaza kibali cha Mungu ulichomwekea huyo mtu akitaondolewa. Natangaza bidii uliyomwekea ya huyo mtu hautaiondoa ndani yake. Natangaza, Mungu, utambulisho wa kweli uliomwekea huo mtu hautaondolewa. Natangaza kukubalika ulikomwekea huyo mtu hautaondolewa. Natangaza heshima uliyomwekea huyo mtu haitaondolewa. Natangaza thamani uliyomwekea huyo mtu haitaondolewa. Natangaza utumishi uliomwekea huyo mtu hautaondolewa. Natangaza mamlaka uliyomwekea huyo mtu haitaondolewa. Natangaza nguvu ulizomwekea huyo mtu hazitaondolewa. Natangaza fursa ulizomwekea huyo mtu hazitaondolewa. Natangaza kusudi jema ulilomwekea huyo mtu halitaondolewa. Natangaza upendo wa Mungu Mwekea huyo mtu hautaondolewa. Natangaza mema uliomwekea huyo mtu hayataondolewa. Natangaza ushindi uliomwekea huyo mtu hautaondolewa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu wa majeshi, natangaza hivyo kwa sababu ninatambua Mungu, wewe ni Mungu unayetuweka mahali ulipopakusudia. Nami natangaza kujiweka mahali ulipotuweka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajiweka kwenye uzima ulipotuweka. Tunajiweka kwenye uhuru ulipotuweka. Tunajiweka kwenye amani ulipotuweka. Tunajiweka kwenye furaha ulipotuweka. Tunajiweka kwenye kicheko Mungu ulichotuweka. Tunajiweka kwenye burudiko ulikotuweka. Tunajiweka kwenye heshima ulikotuweka. Hakuna atakayetuondoa hapo ulipotuweka. Kwa jina la Yesu hakuna atakayetuondoa. Kwa jina la Yesu hakuna atakayetusimamisha. Kwa jina la Yesu hakuna atakayetufukuza. Kwa jina la Yesu hakuna atakayetufukuza. Tunajiweka ulipotuweka kwa jina la Yesu. Hatutaondoka tulipowekwa na Bwana Mungu. Tunajiweka kwenye kuongezeka ulipotuweka. Hatutakuwa watu wa vichache, tutakuwa watu wa kuongezeka, maana wewe ni Mungu ulipotuweka, ulikokusudia, nasi tunajiweka ulipotuweka. Hatutakuwa watu wa kushindwa, na tunajiweka kwenye ushindi ulipotuweka. Hatutakuwa watu wa bahati mbaya, na tunajiweka kwenye bahati nzuri ulipotuweka. Hatutakuwa watu wa laana, tutakuwa watu wa baraka, na tunajiweka kwenye baraka ulizotuweka. Hatutakuwa watu wa kukosa vibali, tunajiweka kwenye vibali ulivyotupatia. Hatutakuwa watu wa kukosa bidii, tunajiweka kwenye bidii uliotuwekea. Hatutakuwa watu tuliokosa utambulisho. Kwa jina la Yesu Kristo tunajiweka kwenye utambulisho uliotupatia. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunajiweka kwenye kukubalika ulipotuweka. Tunajiweka kwenye heshima, na hakuna mtu atakayetuondolea heshima ulioiweka kwenye maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunajiweka kwenye thamani uliotuweka, na hakuna atakayetuondolea thamani yetu katika jina la Yesu. Tunajiweka kwenye utumishi ulikotuweka, na hakuna atakayetuondoa. Tunajiweka kwenye mamlaka ya Mungu alipotuweka, na hakuna atakayetuondoa kwenye hiyo mamlaka. Tunajiweka kwenye nguvu za Mungu alipotuweka, na hakuna atakayetuondoa kwenye hizo nguvu za Mungu. Tunajiweka kwenye fursa mbalimbali ambazo Mungu alizotupatia, na hakuna atakayezuia fursa zetu. Tunajiweka hapo ambako Mungu alituweka, na hatutatoka kamwe katika jina la Yesu. Tunajiweka kwenye kusudi la Mungu alipotuweka, na hakuna atakayetutoa kwenye kusudi la Mungu. Hakuna atakayetutoa kwenye kusudi la Mungu. Hakuna, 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 katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunajiweka kwenye upendo wa Mungu alikotuweka, na hakuna atakayetuondoa. Na maana Paulo alisema, ni nani atakayenitenganisha na upendo wa Mungu? Tunajiweka kwenye upendo wa Mungu alipotuweka. Tunajiweka kwenye mema, maana imeandikwa, hakika mema yatatujia. Tunajiweka, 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 tunajiweka kwenye hayo mema yatakayotujia katika maisha yetu, na hakuna atakayetuondoa katika hayo mema ambayo Mungu alituweka. Tunajiweka kwenye ushindi ambao Mungu ametupatia, na hakuna atakayetuondoa kwenye kushinda kwa jina la Yesu. Na hatutakuwa watu wa kushindwa, tutakuwa watu wa kushinda na kushinda na kushinda, maana imeandikwa, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Asante Mungu kwa kutuweka na kutusaidia kujiweka ulipotuweka sawasawa na mapenzi yako. Siku ya leo Mungu, tunajiweka ulipotuweka sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hakuna atakayetuondoa tulipokwisha kujiweka. Tunajiketisha hapo na tunaweka misingi yetu hapo. Ni Mungu peke yake awezaye kusema kwamba ondokeni, la sivyo tutaendelea kukaa hapo Kwa tamko la Mungu na sisi wenyewe kukubaliana na Mungu kujiweka mahali tulipowekwa, kama vile Ibrahim alivyokubaliana na Mungu kuwekwa mahali alipokusudiwa kuwekwa na Mungu, nasi tunajiweka mahali ambako Mungu amekusudia tujiweke na tuwepo katika jina la Yesu. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni kwenye taifa, iwe kwenye uongozi, tunajiweka mahali ambako Mungu amesema tunafaa kuwa, na hakuna atakayetutoa mahali hapo in the name of Jesus. Katika jina la Yesu hakuna kiumbe, hakuna, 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 kwa jina la Yesu hakuna silaha itakayotutoa tulipoamua kujiweka, na tunakaa hapo na tunaulizia ulinzi wa kimungu uwe juu yetu mahali tulipojiweka. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, imekuwa na imetendeka kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki kwa kuwepo mahali ambako Mungu amekusudia uwepo. Na hongera kwa kujiweka mahali ambako Mungu amekusudia uwepo, in the name of Jesus. Mungu akubariki na uwe na wiki ya mafanikio na ushindi ndani ya Kristo Yesu. Amen. Basi twende kumaliza na ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Shalom.